First, I talk about myself, a little bit history about me. I'm a coach, have a large experience in Africa. I'm a coach in several countries here. I'm a coach in Sudan, in both Merreikh, Hilal, also Ahli Tripoli, Ismaili 3 times from Egypt, also another opportunity in Asia countries. But I work in more around 8 to 10 Champions League in Africa. I was several times Ivory Coast, South Africa. I will play against Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates. One time I come here to play, I think Yanga. I think Yanga. We beat here and there in Khartoum in the 2006, 2007, just one time. But I'm sorry if I fall in the, maybe not Yanga, big Simba. We play here, I was Zanzibar, stay 1 week with Hilal Sudan, just one time here. Nigeria several times, by the way, all the countries, in Africa countries, for Champions League, Confederation Cup. My best results in Hilal Sudan, we was in the semi-final in the Champions League with Sudan team. It's a big history for Sudan. I'm a coach, also Ahli Tripoli, I told before, and start the war when I was there. The moment they killed Gaddafi, I was there in Tripoli that time. I'm coach there. And what moved myself is the challenger. For me, very important to do something good for the football and for about my job. And I see here a good opportunity to work in Singida or Singida?
Yes, Singida.
Sorry, Singida.
Yeah.
To do something different. If you see the list, the last 10 championships, I only see the name for Simba and for Yanga. And I come here to try to change this. I not promise to win championship, but I promise to put one competitive and strong team to fight in the same level. This is sure, 100% we will do this. And this is the size of my dreams, to do something, to win something, to give something for the club, for the city, to improve something, and you, for the press, to see what we can do. Of course, it's not fast. Football is not magic. Football needs time, and step by step you arrange one point, another point. But I saw the match for Singida. I saw they could make a very good job about these points to prepare highlights for our team, bad moments, the problem to have to arrange. And I know what we have and where we go. And I hope so we can go together. When we arrive in one club, usually everybody wants the same. But after 3 months, change everything. The direction of the board of directors go to one direction. The staff go another direction, the players go in another direction. And this is very bad for the future for the club. And I'm a head coach to put everything in my hands. The food, the travel, the trip, the material, to bring high technology. I don't know nothing about Singida. What we have, I just thought I can bring everything to use in Europe, to use in Brazil, to use in the world like the best. And I see what the club can do, and we do the best for this. My assistant coach, Deco, is the more young coach to have a pro license in Brazil. He has 36 years old, but it's a talent. It's a genius. He knows everything for the world about football, not only when I told to him, if you want to come to me here, he gave me a lot of highlights for Singida. The same day. You know, he knows everything more than me than Singida, about Singida.
Then I hope so. We come here not to go alone, not to give something for Singida, no. We come here to work together with direction, with players, with the staff, to go in one direction, one point, to do something good for us. This I want to do in this moment.
Thank you, thank you.
No? Okay?
Obrigado.
Yeah. So I think thank you, Coach. I hope you understand the coach.
Yes.
The coach has traveled Africa with the Champions League clubs, done it all. He says he's coming here to work with us as a unit, not following his own, but also working with all of us, but working as a group. And he's talked highly about his assistant coach, who is 36 years old, with a pro license, very much advanced in technology. And that's what we want to embrace in this part of the world, in East Africa, coach. We're looking forward to your experience and also his high level of appreciation of technology. I think that's the right way to go. The coach will be here for a duration of 1 year. I think we want to be with him for 3 years. I think so. 3 years is always the best. But let him settle, let him see what we can do together. He's just coming in, he didn't have a preseason with us, but we hope that with his experience he can steady the ship. We all know how we started, not the best of starts for a Champions League team like ours. By the way, I forgot to mention his business manager, Mr. Khaled. So that's the agent or the business manager. Any questions around him and his CV, you should direct to him. I think, Mr. Kanutu, we are now set to go. You can now hand over the team to Mr. Ricardo, and then we will appreciate maybe 10 questions.
Tumekuwa na shida hiyo kwamba tulikuwa na kocha hapa akaondoka ghafla. Kwa hiyo timu kwa muda wote huu wa kama mwezi sasa tumekuwa katika hali hiyo ambayo tunaenda tunasuasua. Unajua, mkiwa bado hamjakaa vizuri, kwa hiyo lolote linaweza kusemwa na lolote linaweza kutokea. Lakini sisi kama bodi tumekaa, kama alivyosema CEO, tumeona ni vyema kuwa na mwalimu. Timu ikikaa bila mwalimu mkuu ni sawa na nyumba kukaa mji hauna baba. Na timu kwa maana ya wachezaji bila head coach, timu inakuwa bado haijakamilika. Kwa hiyo tuliona leo ni siku nzuri, baada ya kukamilisha mambo mengine ya kiutawala, tuje tuwaarifuni kwamba sasa tumempata kocha Ricardo. Na hawa bwana wanatoka kwenye nchi ya mpira. Ukibahatika kufika Brazil utajua kwamba Brazil ni nchi ya mpira, kutoka mtoto mpaka mtu mzima anazungumza mpira.
Na bahati nzuri wote hawashafika Brazil.
Basi ila mimi sikuonana nao. Manake nilipokwenda World Cup ya 2014, kabla nilikwenda na watoto wa mtaani kwenda kucheza World Cup. Nilishuhudia kwamba Brazil ni nchi ya mpira kuanzia mtoto mdogo labda miaka 3 2, yeye anawaza mpira. Kwa hiyo tumempata kocha ambaye anatoka kwenye nchi ya mpira. Tuna imani na matumaini makubwa sana na yeye. Mengine kama mnavyojua, mpira unachezwa hadharani, hauchezwi chumbani.
Mengine tutayaona kiwanjani, lakini sisi tuna matumaini baada ya kuangalia CV yake, kuangalia amepita wapi na nini mafanikio yake, tumejiridhisha kwamba sasa mengine atatokea, basi hatuwezi kujua, kila jambo lina wakati na jinsi gani, lakini tunawashukuru kila wakati tukiwaita mnakuja, na leo tumejitahidi. Last time tulichelewa chelewa sana, tulikuwa press ianze saa 8, tulikuja kwanza saa 10, saa 11, lakini leo dakika 15 nadhani tumejitahidi. Kwa hiyo chukue nafasi hii on behalf of our board to welcome you with your assistance. We have a very, very good hope for you that you will assist us to move forward. Tuna matarajio ya kufanya vizuri zaidi. Tumeanza kwa kusuasua, lakini kama unavyojua tulikuwa na mashindano. Ukishakuwa na mashindano mawili, wazo jingine liko huku, wazo jingine liko huku, lakini tuna imani tutaanza kusimama vizuri. Na leo tunapozungumza hivi, timu inaelekea kusini huko kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Namungo. Baadaye afisa habari mwenzenu hapa anaweza kuliweka vizuri mtakapoongea naye. Kwa hiyo tunawategemea makocha wetu hawa kuanza kazi mara moja, kwa sababu mambo mengine ya kiutawala tumekwisha kumaliza. Sisi kwa leo hatuna zaidi ya kujulisha hivi, na bahati nzuri CEO ameeleza kwa kirefu, hatuwezi kuanza kurudia rudia maneno hayo. Mimi kwa niaba ya bodi na nyinyi tuwashukuru kwa kuja na kwa kutuitikia kila mara. Kama kutakuwa na maswali, afisa habari ataongoza jukumu hili ili kuona kama kuna maswali tunaweza kuendelea.
Asante sana.